Unaweza ukatusalimia ukatushuhudia hata kwa kifupi tu Mungu aliyokutendea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Amina.
Nilikuwa nimekuja ninaumwa sana. Shida yangu ilikuwa moyo, kusema ule ukweli. Lakini nilipokuja hapa, mama mchungaji na mama mchungaji waliniombea, ndio nilifunguka hapa, kusema ule ukweli. Siku ile hapa nilipotoka tena nikaenda Muhimbili. Nilipofika Muhimbili, hapo hapo wakaniambia mirija yako katika moyo imeziba, ndio maana moyo wako huu haupeleki damu vizuri. Kusema ule ukweli,
Samahani kidogo, mwanzoni uliambiwa nini hospitali? Moyo wako una nini?
moyo wangu una maji, pia moyo wangu upande wa huku, moyo wangu una maji tena huku. Lakini tena nilivyo hapa katika maombi, moyo huu ukaonekana hauna maji.
Amen. Amen. Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Waliyaona maji, baada ya kuombewa wanaenda kupima mara ya pili, hauna maji. Haya, baada ya kurudi Muhimbili aliambiwa arudi, naona kwa ajili ya kushughulikia kuyaondoa hayo maji. Wakasema hamna tu, tunaona tu mirija imeziba. Mungu akaendelea kutenda kitu. Endelea mama.
Nikalazwa pale, wakaniambia basi ulazwe, maji hamna, ila mirija yako miwili haipeleki damu, imeziba damu pale, tutakufanyia kipimo cha damu. Sema ule kweli, watu wengi wanapata muda mrefu mpaka kupata hiko kipimo, lakini mimi nikalazwa pale siku bila kutegemea. Siku ya pili tu pale nilipofika, nilipolazwa siku ya pili wakanizibua.
Amen.
Hata mnavyoniona hapa ni mzima, namshukuru Mungu kwa maombi yenu.
Amen. Amen. Na umepata shida kwa muda gani?
Kama miaka 3.
Miaka 3, lakini kwa maombi haya Mungu akatenda muujiza kama ambavyo tunamuona mama. Mungu akubariki sana. Siku nyingine utatushuhudia zaidi, au ulikuwa na la zaidi?
Amen. La zaidi sina, ila mama mchungaji wangu hapa siku ile ya vijana kusuruku aliahidi 20,000. Mimi namtolea 10,000.
Amen.
Natamani nitoe shuhuda
Asante sana.